Sadi TV.
Sat TV, in God we trust.
Hello mpenzi mtazamaji wa Star TV. Uko nami niite Beatrice, wengi wanapenda kuniita Superwoman. Eh bwana, leo ni siku nyingine tena tumekuja kutembelea maskani kwa Mr. P Boy Striker. Na hapa bwana, sijaja kumuona yeye mwenyewe bali nimekuja kumuona Mrs. P mwenyewe sasa, mama mwenye nyumba. Kuna baadhi ya mambo mengi ambayo tunataka tufahamu kutoka kwake. Usitoke bwana, kabla ya yote subscribe, like, comment channel yetu ya Sadi TV ikiwa bado huja subscribe. Lakini kama usha subscribe, like, comment na ushare channel yetu kwa watu wengine ili wajipatie kuona mambo mazuri sana. Asante sana. Mambo vipi?
Poa.
Mzima?
Ndio.
Yeah, tunakufahamu kama Mrs. P. Jina lako ni nani?
Naitwa Jenny.
We ni Jenny.
Ndio.
I say huyu ndo Jenny wa P-Boy bwana. Ya, sasa Jenny, sisi kama tumekuja hapa kukuona ni kuhusiana na mashabiki wanahitaji kujua chochote au changamoto ambazo unazipitia, kwa vile mume wako ni star, anakutana na wanawake wengi, watu wengi, labda wanataka wajue ni changamoto gani ambazo unazipitia.
Sipitii changamoto yoyote, ila watu ndio wanafikiriaga vibaya kwa sababu wanajua ni msanii, wasanii wote huwa watulii. Ndio utafikiria hivyo, lakini sio wasanii wote. Kuna ambao wanajielewa na ambao hawajielewi, lakini mimi sipitii changamoto yoyote kuhusiana tena wanashuti na video queen wali tofauti, lakini mimi sipitii changamoto yoyote. Ni vitu vya kawaida tu.
Ya, bwana wewe unasema kwamba hupitii changamoto yoyote, na kuna taarifa ambayo ilitanda sana mtandaoni kwamba P-Boy hatulii, kuna wanawake anaishi nao na anawapenda sana zaidi yako.
Hiyo taarifa mimi sijawahi kuisikia. Sijawahi.
Haujawahi kusikia? Ya, unajua ni vitu kama yani mwezi hujaisha, kuna mdada aliposti akasema yeye P-Boy anampenda sana na anamuongaga vitu vingi.
Yeye ndo ameposti.
Mwanamke ndio.
Mwanamke ndo ameposti, lakini sio mwanaume. Hapo siwezi nikafikia, yani nitamwona kama yeye ndo mtu ambaye hajielewi kwa sababu anaanza kujiposti mtandaoni. Ingekuwa labda ni yeye mume wangu ndo ameposti, hapo ndo kungekuwa kwa tofauti kidogo, lakini mwanamke havisumbui.
Je, ushawahi kumuona mwanamke yoyote ambaye ana mahusiano na mume wako baada yako sasa kuwekwa ndani?
Sijawahi ona.
Serious? Jamani, mbona hata watazamaji wa Sadi TV wanakataa hicho kitu? Mbona unacheka?
Sijawahi.
Hujawahi?
Ndio.
Mbona sasa unacheka? Watu watajua upo serious, unajua hivyo.
Nimesikia furaha tu.
Kwamba
Kwa hiyo swali yako ambayo umeniulizia.
ya, unajua kuna vitu vya kufurahisha, vya kusikitisha, vya kutia huzuni na vitu vingine vinamfanya mtu atabasamu. Sasa kama umefurahia hili swali, ina maana mume wako ashawahi kuwa na mahusiano au bado? Ndio watazamaji wanataka kujua, ila wewe sasa unabaki unacheka.
Mimi najua baadhi ya wanaume huwa wako hivyo. Atakuwa na mke wake ndani lakini ana mwingine wa pembeni, ni kawaida ya wanaume. Hiyo ni kawaida.
Ya, tuachane na hayo. Unajua bwana, wewe ni mke wa star, mwanaume wako anajulikana na watu wengi, anatazamwa na watu wengi, ana mafanzi wengi wa kike na wa kiume. Ya, sasa unaweza ukawaambia nini? Kwa sababu tukiangalia Nyago tayari ana wake wawili, kuna wengine wasanii wengi wengi wanawake wawili, wengine hadi wake watatu. Unaweza ukawaambia nini wanawake wenzio ambao wameolewa na mastaa? Waambie neno lolote.
Uvumilivu tu, ndio na uvumilivu. Wasione kwa sababu ameoa mke wa kwanza na wao wa pili, wao wa kwanza urudi nyumbani, hapana. Akae anavumilia tu. Hata awe watatu avumilie. Sasa alitaka alikuta na mke wa kwanza, wa pili, naye watatu, inabidi avumilie.
Yeah. Sasa wewe unamfunza mtu uvumilivu, ina maana na wewe unavumilia?
Ya, navumilia.
Unavumilia nini sasa na wakati mume wako yeye hana mambo mengi? Tuambie basi Mrs. P, tuambie.
Hata kama ana mambo mengi, ila uvumilivu kinafaa. Uvumilivu. Yaani uvumilivu ndani ya nyumba unafaa.
Ya, unavumilia nini sasa? Mume wako hana michepuko, yaani hana mahusiano yoyote ya nje, hana mambo mengi. Sasa wewe unavumilia nini? Waambie watu wajue, wajifunze kutoka kwako.
Wewe unasema watu, kuna binti ambaye aliposti eti P Boy Striker anamuonga na anampenda sana. Watu wamesikia.
Amemoka gari, sio kwamba ni kitu kidogo, gari kama hujui sasa.
Watu wamesikia. Huyu atamwambia mwenzake, huyu atamwambia mwenzake, maneno yatanifikia, lakini nitavumilia tu.
Kama hivi sisi mapaparazi tumekufikishia sasa.
Mwingine naye atafikisha, mwingine anafikisha. Nitachukulia kawaida tu, nitavumilia. Si mimi naona ni vya uongo? Ni vya uongo.
Ni uongo.
Ndio.
Una uhakika gani kwamba ni uongo?
Yaani mimi nina uhakika 100% ni uongo.
Kwa nini huwa uongo?
Mimi mwenyewe najua mimi ndo mke na mimi ndo nakaa ndani. Najua kama ni uongo.
Ya, labda tukuulize swali. P-Boy hajawahi kukuonyesha dharau yoyote wakati mkiwa mnaishi ndani?
Hajawahi.
Kwa nini sasa hajawahi kukuonyesha dharau yoyote? Na watu wanasema kwamba hakupendi.
Laiti angekuwa kama hanipendi singekuwa ndani. Yeah. Hadi sasa hivi nina watoto wawili, singekuwa ndani. Kwa sababu ananipenda ndo niko ndani.
Kwa hiyo unatarajia kuzaa na watatu.
Watatu, wanne, watano hadi mwisho.
Mwisho wa ngapi?
Hata wao wa 10, 11.
Yaani sawa, kuna kitu kingine. Unajua we ni mke wa P-Boy na hapo awali P-Boy alikuwa na mwanamke mwingine. Je, hujawahi kusikia wivu wowote hapo?
Sijawahi.
Kwa nini?
Sijawahi tu, nitasikia wivu ya alikuwepo lakini aishatoka na mimi nikakuja. Siwezi nikasikia
Unajimilikisha vibaya we mama. We mama unajimilikisha vibaya. Yaani mtu ulimkuta na mtu mwingine, yaani wewe uogope kwamba siku yoyote, muda wowote na unaweza ukatolewa nduki ukaondoka.
ni kawaida, inakuwa akitaka mwenyewe, akitaka. Lakini sio mimi eti nikae hivyo eti nasikia wivu kwa sababu alikuwa na mke mwingine alafu mimi nimeingia, hapana. Ndio.
Kwa hiyo uogope kitu chochote, unaona tu ni kawaida.
Yeah, naona ni kawaida.
Yeah. Na pia tukuulize kitu kingine. P-Boy na mafansi wengi wa kike. Hujawahi kugombana na fansi yoyote wa P-Boy?
Sijawahi.
Au hakuna fansi yoyote wa P-Boy Striker ambaye ishawahi kukuletea kiburi nini?
Hamna, sijawahi.
Uko serious kweli wewe?
Yaani ni
Hao wadada wanapopenda kujibebisha kweli akose kukuwekea kiburi hata siku moja.
hamna.
Au mengine unaficha jamani, unahisi labda P kuna kitu atakifanya akiona hii interview.
Siwezi.
Tuambie.
Hamna.
Tuambie basi.
Hamna.
Hamna. Kwa hiyo umeamua tu kutulia zako na P, una mategemeo gani? Mtazekeshana au vipi? Tuambie.
Ndiyo, tutazekeshana.
Yaani wewe uogope kabisa kwamba huyu mtu ashawahi kuchukua na amenichukua na mimi na anaweza kuchukua tena.
Ndio maana nimekwambia ni kawaida, akijisikia mwenyewe, ajisikie mwenyewe, alete watatu.
Wewe ni wa pili, unakubali wewe ni wa pili.
Mimi ni wa pili. Mimi ni wa pili.
Haya.
Sikatai, mimi ni wa pili. Akileta watatu ni mwenyewe, sasa jiamulie maamuzi yake. Ndio.
Ajiamulie kwamba nitachukua na watatu, akimleta hapa Mama Ray atapokea au vipi?
Atapokea.
Haya, bana, kuna swali nyingine tunataka tukuulize. Tunasikia P ana safari zake za kwenda nje nini, akienda nje, je, utakubali kuvumilia mpaka siku anarudi?
Nitakubali.
Kwa uwezo wako wewe wa uvumilivu, unaweza kuvumilia miaka mingapi au miezi mingapi P-Boy akiwa nje mpaka anarudi?
Hata iwe miaka 2, 3, 4, 5 nitavumilia tu.
Kweli?
Kweli.
Hata ukuta mzigo umechukuliwa na mtu mwingine?
Hapana.
Aisee, hongera sana.
Asante.
Bwana, kumbe P-Boy ana mwanamke mzuri hivi. Yaani watu jamani, kuna watu wameficha mambo huku. P-Boy bwana ana mwanamke wake mzuri sana, na mwanamke wake anahidi mambo mengi. Anasema kwamba hata pia akitoka hapa aende mahali miaka 5, miaka 10, yeye ni fresh tu, yani anamsubiri yani kwa hamu kubwa sana. Na pia P-Boy Striker hata achiti anavyojua, lakini hajawahi kusikia na hajawahi kuona. Wambea sasa, acheni midomo. Mrs pia anasema hivi, hajawahi kusikia na hajawahi kuona. Si eti au nimekusingizia? Waambie mwenyewe, waambie mwenyewe.
Ni ukweli.
Waambie kwamba sijawahi kusikia na sijawahi kuona. Waambie mwenyewe.
Yaani sijawahi kusikia na sijawahi kuona mchepuko wake.
Mchepuko wake nani? Mchepuko wa nani? Tuambie.
Mchepuko wa P-Boy Striker.
Yaani hana mchepuko kabisa.
Ana.
Wambea mnasikia? Na yenyewe michepuko mnaojilengesha lengesha kwa P-Boy. Ema na mke wake anasema hajawahi kusikia wala kuona. Hujawahi kuona message yoyote, hujawahi kumfumania wewe?
Hapana, sijawahi.
Hujawahi kumfumania?
Sijawahi.
Hujawahi kuona hata mwanamke mmoja ampiga simu mara 5, mara 6, mara 4, mara ngapi kwa siku moja? Na ukamuuliza huyo nani, mbona apiga simu sana?
Hamna.
Sasa mfano sasa ikitokea kwamba kuna mwanamke unagundua kwamba ana date naye na message umezifumania, utamuuliza kwa staili gani? Tuambie, wafundishe hao sasa wenye michepuko, wafundishe na
Usimuulizie pale pale, subiria, mtulie. Kwa sababu ukiona hiyo message utakuwa na pressure, yani roho itauma. Inabidi kwanza utulize pressure, alafu usiku ndo muda wa kumuulizia sasa. Niliona message ya mtu fulani. Hiyo message ilikuwa inaandikiwa, alafu huyo ambaye amekuandikia hiyo message ni nani wako? Unamtarget hivyo. Utasikia jinsi ambavyo atakueleza mwenyewe. Na ndo mtaanza hivyo hivyo, mnaelezana. Kama utaamini, kama utaamini ni vya kwako sasa.
Usipoamini ufanyeje? Mgombane au vipi?
Ni vitu vya kuvumilia, ndio nawaambia wawe na uvumilivu, uvumilivu.
Sasa bwana, wewe huwezi kutufundisha kitu ambacho hakijawahi kukupitia. Ina maana kuna siku tu uliwahi kuona message, alafu unawaambia watu kama au ubunifu umeutoa wapi?
Hamna.
Ubunifu umeutoa wapi na wewe una hizo changamoto?
Inabidi mtu atangulie kwanza anajifunza uvumilivu. Kwa sababu hata ikikutokea mbeleni ushakuwa na uvumilivu tayari, ushaona ni vitu vya kawaida. Ndio.
Kwa hiyo unaona ni kawaida tu.
Ni vitu vya kawaida.
Kwa nini vile vitu vya kawaida? Tuambie kwa nini vile vitu vya kawaida?
Sijui kama nitajibu haya, mimi nimeona tu ni vitu vya kawaida.
Haya. Mpenzi mtazamaji wa Sadi TV, huyu ni Mrs. P bwana, amewaambia kwamba hataki kuona au hataki kufanyaje kusikia, na hajawahi kuona, hajawahi kusikia. Sasa we dada ambaye unakuwa unapenda P-Boy, yani kuanzia leo futa kabisa akilini, maana hapa kuna chombo ya bosi iko tayari. Chombo ya bosi. Bwana, ulikuwa nami niite Beatrice, wengi wanapenda kuniita Super Woman. Nyuma ya kamera yuko mwamba anaitwa Director M. Director M huko akishirikiana na Seldo HD mwamba wa Lusaka. Bwana, usisahau kulike, kucomment, kushare channel yetu ya Sadi TV, na kama bado hujasubscribe, subscribe tu, gonga alama ya kengele. Bye.
Sadi TV.
Sadi TV, in God we trust.